Kwa sababu business ya chama cha siasa ni wanachama. Unashinda uchaguzi, mtaji wako wa mwanzo ni wanachama. Kwa hiyo kitakuwa ni chama cha ajabu kikisema kwamba hatutopotea wanachama. Kwa hiyo narudia tena kwamba ACT Wazalendo tuko tayari kuwapokea wapiganaji wote ambao wamekata tamaa, wamechoshwa, wamefadhaishwa kwenye vyama vyao. Kama umechoshwa na Chadema, ACT Wazalendo tunakukaribisha kwa mikono miwili. Ukichoshwa na CCM, ACT Wazalendo ndio nyumbani. Ukichoshwa na CUF, njoo ACT Wazalendo. ACT Wazalendo tumejenga na tutaendelea kuboresha jukwaa la mapambano ambalo ni kimbilio kwa wapiganaji wote ambao hawajaridhishwa na vyama vyao. Na ndio maana tunaamini haikuwa kwa bahati nasibu Maalim Seif Sharif Hamad baada ya kutoka CUF alivyochagua majukwaa akaona jukwaa bora ni ACT Wazalendo. Mimi nina imani hata sasa kwa wapiganaji wengi, na ndio maana tumekuwa tukipokea watu wengi mara kwa mara wakifanya uchambuzi wa jukwaa mbadala katika mapambano, bila shaka jibu litakuwa ni ACT Wazalendo. Mtawapa nafasi ya kugombea urais. Urais ni haki ya mwanachama ndani ya ACT Wazalendo, na nimetangaza hapa leo, kila mwanachama anaruhusiwa kutangaza nia. Na uzuri hiki chama kinao wanachama wanaofahamika na wengine wataendelea kujitokeza ambao wana sifa za kugombea katika nafasi zote nilizozitaja. Ukishakuwa wewe ni mwanachama unaruhusiwa kutangazwa nia, na nimesema tutakuwa na interviews ambazo zitakuwa wazi kwa umma. Kwa hiyo ukitangaza nia, tutaandaa utaratibu wa usaili ambao utakuwa wazi, alafu kutakuwa na mikutano mikuu. Mikutano mikuu kikatiba ndio ambayo inafanya utaratibu wa uteuzi. Mkutano mkuu wa taifa ndio unamteua mgombea rais. Kwa hiyo mkutano mkuu ndio utaamua katika wanachama ambao watatangaza sifa, watatangaza nia, nani ambaye anafaa kupeperusha bendera. Nalo wahakikishia tunao wanachama wengi, na kuanzia kesho kuendelea watakuwa wanatangaza nia zao kwenye nafasi mbali mbali mbali, na hakuna mwanachama hata mmoja ambaye kwa sifa zilizotangazwa akijipima akiona inafaa atazuiwa kufanya nini? Kutangaza nia yake.